Moja ya habari inayozungumziwa na kusambaa kwa kasi duniani wiki hii ni pamoja na kitendo cha Rais wa Marekani Joe Biden kutilia saini muswada utakaolazimisha uuzwaji wa mtandao wa TikTok kutoka kwa wamiliki wake ambao ni kampuni kutoka nchini China, ByteDance. Mbali na hivyo, ndani ya miezi 9 matumizi ya mtandao huo yatapigwa marufuku nchini Marekani. Muswada huo ulipitishwa na bunge la Seneti la Marekani Jumanne na kutiwa saini kuifanya kuwa sheria mapema jana na Rais Biden. Bunge la Congress lilipitisha muswada huo kutokana na wasiwasi juu ya usalama wa taifa, na hii ni kwa sababu ya uhusiano wa TikTok na taifa la China. Wabunge na wataalamu wa usalama walisema kuna hatari kubwa ya serikali ya China kuegemea na kushinikiza kampuni ya ByteDance kuwapa taarifa nyeti za watumiaji milioni 170 kutokea nchini Marekani au kueneza propaganda. Sheria hii mpya itaruhusu TikTok kuendelea kufanya kazi nchini Marekani ikiwa ByteDance itauza ndani ya siku 270 au takribani miezi 9, muda ambao rais anaweza kuongeza kufikia mwaka mmoja. Hatua hii huenda ikakabiliwa na changamoto za kisheria pamoja na upinzani unaowezekana kutokea kwa serikali ya China, ambapo unaweza kuzuia uuzaji au usafirishaji wa teknolojia hiyo. Mpaka hivi sasa haijulikani pia ni nani aliye na rasilimali za kununua TikTok, kwani itakuwa dau kubwa sana. Uuzaji wa jukwaa la TikTok unaweza kuchukua miezi kadhaa au hata miaka kusuluhishwa, wakati ambapo propaganda ikiendelea kufanya kazi kwa watumiaji wa nchi ya Marekani. Kampuni ya TikTok imeahidi kupinga sheria hii mpya dhidi yao, ambapo kupitia jukwaa lao CEO ama afisa mtendaji wao Shou Chew alifunguka kwa njia ya video akisema wanajiamini na ya kwamba wao hawaendi popote na kwamba wataendelea kupigania haki zao na haki za watumiaji mahakamani. Akiendelea kwa kusema taarifa zote za Wamarekani wapatao milioni 170 zilizohifadhiwa na TikTok zipo salama na wanaendelea kutumia njia nyingi ili kuboresha usalama wa taarifa hizi, huku wakipambana na kuendelea kulisimamia jukwaa lenye biashara milioni 5 za Wamarekani wanaotegemea application hiyo kujipatia kipato. Hii ni video ya CEO Chew akizungumzia sakata zima la mapambano dhidi ya kufungiwa kwa jukwaa la TikTok.
Hi everyone, it's Shou here. As you may have heard, Congress passed a bill that the president signed into law that is designed to ban TikTok in the United States. That will take TikTok away from you and 170 million Americans who find community and connection on our platform. Make no mistake, this is a ban. A ban on TikTok and a ban on you and your voice. Politicians may say otherwise, but don't get confused. Many who sponsored the bill admit a TikTok ban is their ultimate goal. It's obviously a disappointing moment, but it does not need to be a defining one. It's actually ironic because the freedom of expression on TikTok reflects the same American values that make the United States a beacon of freedom. TikTok gives everyday Americans a powerful way to be seen and heard, and that's why so many people have made TikTok part of their daily lives. Rest assured, we aren't going anywhere. We are confident and we will keep fighting for your rights in the courts. The facts and the Constitution are on our side, and we expect to prevail again. Our community is filled with people who have found acceptance and compassion, offered inspiration and encouragement, increased their awareness and broadened their perspectives, ultimately adding more delight and joy to their lives. Our community is also filled with 7 million business owners who have built their livelihoods on TikTok. While we make our case in court, you'll still be able to enjoy TikTok like you always have. In fact, if you have a story about how TikTok impacts your life, we'll love for you to share it to showcase exactly what we're fighting for. Meanwhile, we will continue to invest and innovate to keep our community vibrant, exciting, and safe. Through our US data security efforts, we have built safeguards that no other peer company has made. We have invested billions of dollars to secure your data and keep our platform free from outside manipulation. I can't say this enough. This extraordinary diverse community is what makes TikTok so special, what makes it matter, and what makes it meaningful. And we'll keep working to ensure you will always have the opportunity, the safety, and the freedom to enjoy all TikTok has to offer. Thank you.